Ni mchungaji Dr. Jacobo Mutashi. Nachunga kanisa la EAGT Kiloleli hapo Mwanza, lakini pia ni kiongozi mstaafu wa serikali. Ninawaambia tu hawa kwamba kwanza nawapongeza kuteuliwa na Mheshimiwa Rais wakuu wa wilaya hawa wapya. Wameonekana wanafaa, sio kwamba hawana vigezo. Unajua mtu anapoteuliwa ameonekana anafaa. Sasa matumaini ya Mheshimiwa Rais ni kwamba watafanya yote ambayo wataagizwa na yeye. Na kiongozi mzuri ni yule ambaye ameyajua matakwa na mapenzi ya yule aliyemteua, ayatangulize mbele, ayafanye. Kwa hiyo wakishamjua Mheshimiwa Rais na kuyafanya ya kwake ya rais, watadumu sana. Watadumu sana. Lakini kitendo cha kusukumwa sukumwa, kufuatiliwa, Mheshimiwa Rais anapotembelea wilaya yake, mabango mengi tu, tuna shida hivi, maji huku shida. Sasa inaonyesha kama vile hakuna mtu pale. Ndio maana mimi natoa rai kwamba waende wakijua hivyo, wanatakiwa kumridhisha Mheshimiwa Rais kwamba wameteuliwa sio kwa bahati mbaya, yani wamthibitishie kwamba hajakosea. Kwa hiyo kazi kubwa walionayo ni kutembelea wananchi as much as possible, kupata kero zao na kuzitatua. Inapendeza sana na Mheshimiwa Rais, hata mkuu wa mkoa anapotembelea wilaya anakuta hakuna bango hata moja. Kama yapo ni yale ya kupongeza serikali. Basi hilo ni moja. Lakini la pili, mimi ni waombe wawe waadilifu, kwa sababu kama wameteuliwa na vigezo wanavyo, itamshangaza Mheshimiwa Rais kusikia DC ni mlevi, DC amefumaniwa na mke wa mtu, DC anatembea na mhudumu wake, DC anatembea na mke wa dereva wake. Hao wapo tunawasikia. Au mwanamke ni DC, kwa mfano ni mwanamke ana sifa za ukahaba, za ufuska. Na sio lazima atangaze kwamba mimi ni malaya, lakini unaangalia hata anavyojiheshimu. Sababu ukitaka kuheshimiwa, jiheshimu wewe mwenyewe. Watu watamheshimu Mheshimiwa DC kama ni mama, ni mwanamke, kwa kuwa anajiheshimu, kuongea kwake, kuvaa kwake, namna anavyoshirikiana na wananchi, kuhudhuria kwenye misiba, asijitenge, wakae karibu na watu, watajua mengi. Yani waingilike kirahisi. Wasiwe watishaji, yani wasiwe watawala, wawe viongozi. Sasa hilo mimi nilikuwa nawapa kabisa angalizo. Wenzao wanaotumbuliwa ni kwa sababu ya hayo mambo niliyosema. Wanakwenda kule hatimizi wajibu wa Mheshimiwa Rais anavyotaka. Anakwenda kule hana maadili yoyote, kuanzia anavyovaa mpaka anavyoishi kwenye jamii. La mwisho kabisa, kama wanandoa hawa viongozi ma DC, kama wanazo ndoa, lazima watunze ndoa zao, sababu ndoa ni kipimo kabisa. Kama mtu ameshindwa kuongoza nyumba yake na watu wanne, tunampaje wilaya ina watu elfu kadhaa? Hafai kabisa. Mke wake anaandamana kuja kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa naomba unisaidie, huyu mume wangu tangu ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa ndani hatuna amani, haonekani. Bora alipokuwa katibu tarafa alikuwa anaonekana, sasa hivi haonekani. Nilikuwa naomba mumpunguzie cheo. Hapo ujue ni dosari tayari. Dosari tayari, kwa sababu ndoa inayumba. This ni vice versa.